Yes, linapokuja suala la video za kubeba uhalisia, Diamond Platnumz hana mpinzani. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anajua kutunga nyimbo ambazo zinaendana na wakati na nyimbo ambazo zina maudhui yaliyobeba maisha halisi au uhalisia wa jamii nzima inayomzunguka. Of course, Diamond Platnumz anaendelea kudhihirisha na kudhihirishia umma kuwa yeye ndo msanii namba moja hapa Tanzania na ndio msanii ambaye anajua kuwafanya mashabiki wamkubali na wazidi kumpenda. Ni msanii ambaye ana ushawishi mkubwa katika jamii kutokana na jinsi ambavyo anaimba nyimbo ambazo zinaendana na maisha halisi ya jamii za Kiafrika na jamii nyingi za Kiafrika kama unavyojua kwamba zinaishi maisha ya hali ya chini. So Diamond Platnumz ni msanii ambaye anajua kucheza na akili za mashabiki na kufanya kile ambacho mashabiki wanakipenda na wanakifagilia muda wote. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anajua kuact maisha ya hali ya chini. Of course aliwahi kuishi maisha ya hali ya chini, pengine ndio maana yuko vizuri katika swala hili. Linapokuja swala la video zenye kubeba uhalisia, basi Diamond Platnumz hana mpinzani. Wapo watu wanaobeza wasanii wengine wanasema kuwa hii ngoma ya Zuwena ni sawa na ngoma zote za Alikiba plus za Konde Boy na Konde Gang zote, weka na Marioo kama kifungashio. Of course huo ni utani tu na ni maoni au mtazamo wa baadhi ya mashabiki, japokuwa haina uhalisia wowote, lakini ukweli ni kwamba Diamond Platnumz ndio msanii ambaye anakubalika zaidi hapa Tanzania kwa wakati huu, na of course ameweza kushikilia hiyo nafasi kwa muda mrefu sasa, na ndio msanii ambaye ana ushawishi mkubwa kutokana na jinsi ambavyo anazitunga nyimbo zake na jinsi ambavyo nyimbo zake zinavyokuwa na uhalisia katika jamii inayomzunguka. Pengine ni kuwa na ile akili ya kusoma mchezo au kusoma mindset za mashabiki zake ndio karata ambayo Diamond Platnumz anaicheza vizuri, na ndipo ambapo wasanii wengine mara nyingi hufeli. Wasanii wengine hutunga nyimbo ambazo zimejaa anasa na zingine hazina ujumbe wowote katika jamii, lakini Diamond Platnumz amerudi katika reli na katika mstari wake ambao ndio ulimfanya awe na ushawishi mkubwa katika jamii. Of course kama unakumbuka Diamond Platnumz ngoma yake ilimtoa inaitwa Kamwambie na akaimba ile inayoitwa Mbagala. Hizo ni nyimbo ambazo zimeweza kumtambulisha Diamond katika mziki wa Bongo Flava. Baadaye akaja na ile ngoma ya Nitarejea. Hiyo yenyewe ni ngoma iliyobeba uhalisia wa maisha halisi ya Mtanzania na Mwafrika, na ndio ngoma iliyomfanya Diamond Platnumz azidi kufahamika na kuvuka mipaka mbalimbali ndani na nje ya Bongo. Of course ni mziki ambao unapendwa na watu wengi kutokana na jinsi ambavyo ndio maisha halisi ya watu hawa wa bara la Afrika na Tanzania kwa ujumla. Of course wasanii wengine wanaimba nyimbo za aina hiyo, lakini linapokuja suala la kufanya ule kubeba ule uhalisia ndipo wanapoanza kufeli. Diamond Platnumz hili ananitendea haki kabisa, na kwa kweli ana uwezo wa kuact kama mtu mwenye maisha hali ya chini na ana uwezo wa kuact kama mtu mwenye maisha hali ya juu. Of course ujamaa kwa kifupi ni mtu ambaye ana fit katika karakta yoyote ile, haijalishi ni karakta ya hali ya maisha hali ya chini au maisha hali ya juu. Wapo watu wanaosema kuwa Diamond Platnumz sasa amerudi. Huyu sasa ndio Diamond Platnumz tunayemjua. Diamond Platnumz wa Nitarejea, Diamond Platnumz wa Mbagala, Diamond Platnumz wa Kamwambie. Ndio huyu tunayemwona leo. Amerudi sasa katika mstari ulionyooka, amerudi sasa katika mziki ule ambao watu wengi wanaupenda. Amerudi sasa kufanya mziki ule ambao una mashabiki wengi zaidi katika bara zima la Afrika na hata nje ya Afrika. Diamond Platnumz amerudi sasa. Diamond Platnumz amerudi sasa kuchukua nafasi yake ile ambayo alikuwa of course ni kama ameitelekeza, kwa sababu ni karakta ambayo inamfiti sana, karakta ya kuact maisha ya hali ya chini, na ndio maisha ambayo watu wengi wa bara zima la Afrika wanaishi. Wasanii wengine sio kwamba hawafanyi vizuri, lakini ni kutokana na jinsi ambavyo wanazifanya nani wanazitunga nyimbo zao na jinsi ambavyo wanazirekodi nyimbo zao na jinsi ambavyo wanakuwa wameelekeza ama maudhui ya nyimbo zao kwa namna ambavyo haigusi sana.
Na maisha halisi ya Mtanzania. Ni muziki ambao unakuwa na anasa nyingi sana, anasa nyingi sana, lakini Diamond Platnumz moja kwa moja amerudi katika muziki wake ule unaogusa maisha halisi ya Mtanzania. Mtazamaji wa Bongo News, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona video zetu pindi zitakapotoka. Of course, mtazamo wa wasanii wakubwa mbalimbali kama Alikiba, Harmonize na Marioo unasubiriwa, watu wanasubiri, wanataka kuona comments zao kuhusu wimbo huu wa Diamond Platnumz, na pengine wimbo huu ukawakosha, pengine Alikiba akakoshwa na wimbo huu, Harmonize akakoshwa na wimbo huu na wakafunguka ya moyoni. Bongo News, hizo ndo taarifa tulizokuletea hivi punde. We are back again, tutakuletea taarifa nyingine pindi zitakapotoka. Mina sign out.